Wakiamua sisi tutatekeleza, sababu ndio wenye nchi, ndio wenye mamlaka, ndio ambao wanataka nchi yao iendeshwe vipi, na vigezo vya kufaulu lazima viwepo. Na ambaye anaona ameonewa, kuna mfumo wa kukata rufaa ambao upo na unafanya kazi. Katika hoja hizo nikalazimika mimi kwenda mbali zaidi. Nikasema jamani, hebu nione baadhi ya script ambazo wanafunzi wetu hawa wanafanya hiyo mitihani. Hapa nina mtihani, hii ni sampuli ya mtihani ambao ulifanyika Juni 7 mwaka huu, wenye kutakiwa kufanya maswali matatu, na script hapa za majibu ya mtihani huu. Ukiziona is shocking. Hapa tumeongelea wale asilimia 19 hao. Na kwa sababu leo tunajenga sio kubomoa, nitaomba mzione kidogo in relation na maswali yaliyotolewa na majibu. Alafu mtuambie kama hawa katika asilimia 19 nao tuwaruhusu ili baadaye wawe mahakimu, wawe majaji, wawe mawakili wa serikali, wawe mawakili wa kujitegemea, wawe maafisa sheria, tuwaruhusu hawa ili tu tuwekane sawa. Kwa hiyo nikombe mkurugenzi, pitisha waone one. Tuomba tuangalie tu maswali na majibu, tusiende kuangalia personalities, kwa sababu inawezekana mmoja kati ya wale tunayo humu humu afu tuanza kumwandika kwamba fulani ni kihio. Ile kutokea bungeni pale, mbunge mmoja anatoa hoja, mwingine akasema nini wewe bwana, matokeo yako haya hapa. Hatutaki tufike huko. Tunataka tuielimishe jamii. Kwa hiyo unataka kuficha hizo namba?
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kwa ajili ya kulinda hadhi na maslahi pia ya kulinda hadhi na maslahi ya hao ambao wametahiniwa wanaonekana kama wamefeli, nilikuwa nadhani tusome tu labda tuwaonyeshe, kwa sababu ukiweka namba watu wanaenda kwenda kumsearch, pengine hatujui baada ya hapo watampata na anaweza kana.
Basi mkurugenzi, wewe pita huko waweze kuiona.
Mimi naonyesha tu hapa kuna mtu kapata 0 swali la kwanza, swali la pili kapata 3, swali la tatu amepata 0. Kwa hiyo jumla kapata 3. Mwingine huyu swali la kwanza kapata 0, 3 ya 60.
3 ya 60. 3 ya 60.
Mwingine huyu swali la kwanza amepata 0. Ana 0 ya 60.
Ya 60.
Mwingine swali la kwanza kapata 0, swali la pili kapata 1, swali la tatu 1. Hili lilikuwa na maswali 4 na swali la 4 tu tumetoa wachache ambao mtatuia radhi, tumeona tusionyeshe kwa sababu mkipata hizi namba mnaweza mkawapata kwa majina, na tulinde na heshima pia, pamoja kwamba inaonekana wamefeli, lakini bado heshima na hadhi yao ni vizuri ikalindwa. Yeah, nadhani hizi details tutawapa baadaye. Mheshimiwa Waziri, tukuache uendelee na mkutano wako. Yeah, atakayehitaji.
Sasa pamoja na maelezo haya yote haya, inaonekana ama kuna tatizo ama kuna hisia kwamba kuna tatizo. Ama kuna tatizo ama kuna hisia kwamba kuna tatizo. Sisi kama serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunaposikia malalamiko ya wananchi lazima tunachukua hatua. Hapa kama nilivyosema pale awali, yale makundi yote yale 7 niliyoyasema Yanalaumiana yenyewe kwa yenyewe. Ukiongea na vitivyo vya sheria au shule za sheria ambapo wanafunzi hao wanatoka, wanasema sisi wala hamna shida, sisi tuko vizuri, shida ni law school. Ukiingia law school wanasema sisi hapa ndio chujio la mwisho, shida huko walikotoka. Ukiongea na mawakili wanasema kwamba hapa tabu tupu hapa. Wanafunzi, wazazi na wadau wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo lazima tuende mbele tulijue. Kama tatizo ni law school tujue. Kama tatizo ni vitivo vya sheria tujue. Kama tatizo ni wanafunzi wenyewe tujue. Kama tatizo ni wazazi tujue. Lazima tujue hilo tatizo. Tukikaa kwenye chumba hiki hatutajua tatizo. Kwa hiyo serikali imeamua kuunda kamati ya watu.